Asante sana na karibu tena ndugu mtazamaji wa Baraka One TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rajab Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, tafadhali like pia subscribe Baraka One TV. Niseme tu kwamba asante sana kwa wote ambao mnakuwa mko pamoja na sisi. Kuona jinsi mko mnazidi kutupa nguvu na kuweza kuwa pamoja na sisi. Jeshi la Taifa la FARDC katika mkoa wa Ituri laweza kukamilisha mafunzo mapya kwa wanajeshi na hivyo kuweza kupewa morali na motisha. Mafunzo haya ambayo yamekuwa yakitolewa na majeshi ya MONUSCO ya Umoja wa Mataifa, na hivyo kuweza kufanya vikosi hivi vya makomando kuwa strong na kuweza kulinda wananchi pamoja na mali zake na mipaka ya nchi. Lengo la mafunzo haya kwa wanajeshi hawa ni kwa ajili ya kuweza kuimarisha usalama ndani ya mkoa wa Ituri na pia waweze kuwa na ubora, maana wanajeshi wengi wa DRC asilimia kubwa wanakuwa ni wanajeshi ambao hawana discipline, wanafanya mambo ya ajabu ajabu, lakini kupitia mafunzo haya wameweza kuonyeshwa jinsi gani wanastahiki kuwa waweze kuwa na discipline, waweze kufanya kazi ambayo serikali ina wahitaji wao kuweza kufanya. Na haya yamefanyika ndani ya mkoa wa Ituri chini ya gavana wa kijeshi katika mkoa wa Ituri, na pia kamanda anayesimamia vikosi vya Umoja Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia alikuwa pale na kuweza kuwapongeza na pia kuwapa motisha wanajeshi hawa wapya ambao wamepata mafunzo ya kikomando chini ya usimamizi wa Umoja wa Mataifa. So hii ni Baraka One TV. Tutaendelea wote na taarifa hii na hivyo itakuweza kufanya kuelewa nini ambacho kiko kinaendelea. So karibu tuungane wote kwa pamoja na twende tulizungumzie hili swala. Mkoa wa Ituri ni moja kati ya mikoa ambayo sasa hivi ipo katika hatari kubwa ya uvamizi wa wahalifu kutoka sehemu mbalimbali. Kuna wale wahalifu ambao wanatoka nje ya nchi ambao ni ADF, na pia kuna wale ambao wako ndani ya nchi kina Codeco, Zaire na vikundi vingine. Maana Ituri sasa hivi kwa hesabu za haraka haraka ina vikundi vya kijeshi zaidi ya 30 ambavyo vinafanya kazi ndani ya mkoa huo, na vingi sio vya wazalendo. Kuna vile vya wazalendo na vingine ni vya wauni, wezi, wahalifu ambao wanaiba, wanapora na kuua watu pasipokuwa na hatia. Na hapa majuzi juzi, kwa taarifa ambazo tumezipata, watu zaidi ya 5 pia wameweza kuuliwa ndani ya mkoa wa Ituri baada ya wale 4 wa wiki iliyopita. Wiki tena wengine 5 wameweza kuuliwa. Kwa hiyo utovu wa usalama ni jambo ambalo liko ndani ya mkoa wa Ituri. Sasa serikali imekuwa ikijitahidi mara kwa mara kuweza kutafuta namna ya kufanya ili kuweza kudhibiti hii hali ya utovu wa usalama, na pia mashirika ya kiraia pia yamekuwa yakitoa wito mara kwa mara kwa serikali na kuitaka serikali iweze kusimamia mfumo mzuri wa ulinzi ili wananchi angalau waweze kuishi kama jinsi wanavyoishi wananchi wengine. Ituri imekuwa katika hatari muda mwingi, na hivyo kufanya wananchi kuyakimbia makazi yao na kwenda kujitwesa ndani ya mapori, na hivyo watoto wengine kushindwa kwenda shule, wengine wanakatiza masomo ikiwa katikati, na biashara nyingi pia zinakuwa ziko zinaharibika, zinakufa, maana watu wanakimbia. Sasa hii yote inawapelekea kwa kutokuwa makini kwa serikali na pia jeshi letu la taifa nalo pia kutokuwa makini na kutokuwajibika katika kuweza kulinda raia pamoja na mali yake. Sasa serikali imekuwa ikijitahidi kwa kiwango chake, licha kwamba sio sana, na hivyo kupitia serikali ya mkoa ambayo inaongozwa na jeshi. Maana mpaka sasa hivi Ituri kuna ile inaitwa Etat de siege ambayo mkoa unaongozwa kijeshi kuanzia mkuu wa mkoa, wawakilishi wake katika tarafa mbalimbali, wakuu wa tarafa pia wanakuwa wote ni wanajeshi, na hivyo kuweza kufanya mkoa kuendeshwa kijeshi. Sasa watu wanajiuliza, mkoa ambao unaendeshwa kijeshi, mbona mauaji yanakuwa yako ni mengi, wizi, ubakaji, Vipi watu wanauliwa wakati ni wanajeshi ndio wanaosimamia mkoa mzima? Sasa serikali imekuwa ikishirikiana mara kwa mara na Umoja wa Mataifa, na utafahamu tu kwamba Umoja wa Mataifa katika mikoa ya Kivu ya Kusini wameanza kuondoka, wamekwisha kuondoka. Na pia Kivu ya Kaskazini na kwenyewe pia wanatakiwa waondoke, wa moja moja wameanza kuondoka, na mkoa wa Ituri maana ndiko sehemu ambako walikuwa wanakita makazi yao, na hivyo kabla hawajaondoka katika mkoa wa Ituri wamekuwa wakifanya mafunzo mara kwa mara na kuisaidia jeshi la serikali katika baadhi ya vitu ili kuweza kuimarisha usalama na ulinzi. Sasa kwa taarifa ambazo tuko nazo ni kwamba mafunzo ya wanajeshi wa FARDC wakisaidiwa na Umoja wa Mataifa MONUSCO yameweza kufanyika, na hivyo wanajeshi kuweza kukamilika kuwa kamiligado na kuweza kupewa maelekezo ya nini cha kufanya ili kuweza kuingia katika majukumu yao mapya ambayo wanakwenda kukabiliana nayo hapo usoni. Lengo la wao kuweza kupewa mafunzo haya ni kwa ajili ya usalama kwanza wa taifa, wa wananchi pamoja na mali zao, na pia kuweza kuhakikisha kwamba idadi ya wanajeshi ambao wamefunzwa inazidi kuwa nyingi, maana wanajeshi wengi wa FARDC kiukweli mafunzo yao yanakuwa ni ya ajabu. Wengi hawakupita kwenye mafunzo, sababu wengi ni wale ambao wameingia ingia jeshini wakiwa wanatokea mtaani. Unakuta mtu alikuwa zake ni mwizi, amefanya uwizi wake huku anakimbizwa, anakimbilia jeshini, kesho namkuta anakuwa na combat na bunduki. So wanajeshi kama hao ndio walikuwa wengi, na wengine pia unakuta mtu masomo yamemshinda, ameonaona anaingia jeshini. Wengine utapeli mtaani, wamekuwa ni matapeli hivyo, anaona madeni yanakuwa mengi, anakimbia jeshini. Sasa unakuta jeshi linakuwa liko na watu ajabu ajabu sana, watu hawajui kuandika, hawajui kusoma hivi, wale ndio unakuta wanajaa ndani ya jeshi. Sasa mpango ambao uko unafanyika ni kuhakikisha kwamba wale wote ambao wameweza kujiunga na FARDC wanapewa mafunzo upya ya kijeshi ya kikomando ili waweze kujua uhalisia wa jeshi ni nini, na waweze kujua mafunzo, waweze kupata mafunzo ambayo yatawafanya waweze kuwa makini na waweze kulinda raia pamoja na mali yake. Na pia mkuu wa mkoa Bwana Johnny Kashama aliweza kusisitizia na kuambia kwamba mwanajeshi hatakiwi kutoa silaha yake na kupiga risasi ovyo ovyo. Yaani tu kuna kosa kidogo unakuta mwanajeshi kashafungua risasi, bunduki na anaanza kupiga risasi ovyo ovyo. Watu wanafia 500, 1000, kosa kidogo tu tayari mwanajeshi huyu bunduki kwa wazi anapiga risasi. Kwa hiyo ameweza kuwaonyesha je, risasi inatumika wapi, ni kwa ajili ya kumpiga nani? Adui. Sasa utakwenda kumpiga raia kwa sababu ya 500. Utakwenda kumua mtu kwa sababu kakunyima 1000 yake, wakati adui yuko pale, unaharibu risasi kwa ajili ya 500. Kwa hiyo wanajeshi wameweza kuonyeshwa namna gani ya kufanya na wanatakiwa waweze kujiweka vipi ili kuhakikisha kwamba wanaitetea taifa na wanapambana dhidi ya wahalifu wote ambao wako wanajaribu kuivuruga Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo mafunzo haya ambayo yameweza kutolewa kwa wanajeshi huko Ituri itakwenda kuwasaidia pia katika hawa hawa wanajeshi ndio watakaokwenda kuisaidia jeshi la taifa huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini, ambako fujo sasa hivi vita iko inaendelea kati ya M23, RDF ya Rwanda pamoja na majeshi ya FARDC ambao wako pamoja na wazalendo bega kwa bega wanaopambana ili kuweza kuhakikisha usalama unarejea kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hiyo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo, na kwa kumalizia malizia tu ni kwamba jamani, Mpox imeingia Kivu ya Kusini, na kwa taarifa ambazo tuko nazo kupitia Wizara ya Afya, watu 5,000 tayari wamekwisha kuambukizwa ugonjwa wa Mpox ndani ya mkoa wa Kivu ya Kusini. Kwa hiyo watu wanahitajika kuweza kuwa makini sana. Kupitia Wizara ya Afya wamesema watu kuwa makini, kuepuka zile salamu salamu zisizokuwa za maana, na kuepuka pia kuweza kula kula nyama wa pori ambao wamekutwa wamekufa. Kwa hiyo kujilinda sana na huu ugonjwa. Huu ugonjwa ni hatari, unaua, na watu wengi pia wamekwisha kufariki kwa huu ugonjwa. Ni muhimu sana mtu kujilinda Pia linda na mwingine ili kuweza kuwa na afya njema. Na hii ni Baraka1 TV. Tunawatakieni wote kuwa na afya njema na kulinda afya za wengine.